Mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nimekuletea dua ambayo ni dua ya hatari sana, dua hatari tena hatari na hatari mno. Lakini pia ningependa ujue nani aliyoiomba dua na nani aliyeitikia amin kabla ya kuijua dua yenyewe. Aliyoiomba dua hii ni Jibril alayhi salam, na aliyeitikia amina ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye unayempenda. Kwa hivyo umejua uzito wa nani aliyeomba na uzito wa nani aliyeitikia amin. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepanda katika mimbari akasema amin, amin, amin. Kumbe alikuwa ameijiwa na Jibril. Jibril akamwambia Muhammad, Muhammad qul amin, sema amin. Mtume akasema amin, amin, amin. Lakini pia katika dua ambayo nimetaka nikufikishie wewe mpendwa mtazamaji, nimechagua dua moja ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitikia amin. Jibril alayhi salam alisema hivi: raghima anfu rajulin adraka indahu abawahu kibara au ahaduhuma falam yudkhilahu aljanna. La ilaha illa Allah. Anasema Jibril alayhi salam amepata hasara, amehinika, amedhalilika mtu ambaye atawadiriki wazazi wake wawili ukubwani katika utu wao uzima kwake yeye, kisha wazazi au mmoja wao au hata mmoja au hata kama baba tu au mama tu, kisha wazazi wake wawili au mmoja wao hakuwa sababu ya yeye kuingia peponi. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ni dua adhimu na dua yenye tishio na dua ya kuiogopa namna gani mpendo. Ewe mtoto, ewe ambaye una baba yako ambaye yu hai, ewe ambaye una mama tu au una baba tu au una baba na mama, jiwahi leo, kwa sababu dua ya Mtume, dua ya Jibril alayhi salam na aliyetikia amin zinakugusa moja kwa moja mpaka siku ya Kiyama. Ikiwa umemdhalilisha mzazi wako, mama yako, baba yako, umewatupa kijijini, hujui wanakula nini, wanavaa hawajavaa, wanakunywa kunywa, wewe unakula vinono huko mjini, kwa sababu una mali zako, una tijara zako, una biashara zako, una watoto wako, una mke wako mzuri, ukawasahau, ujue kwamba dua ya Mtume inakugusa moja kwa moja, dua ya Jibril inakugusa moja kwa moja, na amina ya Mtume imeshakugusa. Juahi leo, nenda kwa mzazi wako, nenda kwa mbusu kichwa, kamuombe samahani, na hata kama ni mtiifu, ongeza katika utiifu wako pamoja ambao ulionao, ili uhakikishe kwamba mzazi wako ambaye ulionaye ni mlango wa pepo, ni mlango wa pepo, na huenda ni mlango kuingiza pabaya katika moto wa jahannam, utakuwa umewaasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaitikia amina dua ya Jibril alayhi salam. Kwa hivyo kama unaguswa kwa namna fulani au nyingine na klipu hii ya leo, jiwahi kabla haujawahiwa na mauti ukafa na hujatii wazazi wako wawili, hujachelewa, nenda kaombe samahani, nenda anza leo kabla hujawa umeingia vizuri kabisa katika dua ya Jibril na amina ya Mtume. Zingatia, nalifanya kazi mkono kwa mkono hadi peponi.